Hapa Turiani, hii ni Manungu Complex, Morogoro. NBC Premier League, show za kibabe, show za kutafuta alama tatu muhimu, wakati ambako mechi zenyewe zilizosalia ni zile za kuhesabu katika kiganja. Kama unavyoona, wanadada wawili ndio ambao watakuwa ni miongoni mwa wale ambao wanasimamia na kufasiri sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Mechi ya kisasi, mechi na mabingwa watupu, wengine wakiwa na ubingwa mara 22 dhidi ya bingwa mara mbili. Unaweza ukapima uzani mara baada ya msimu uliopita mambo kuendea kombo. Pumzika kwa amani Idi Mobi Mfaume, lakini leo imebaki story tu, Idi Mobi Mfaume na alipumzishwa Shinyanga. Mungu aendelee kumweka mahali pema. Kikosi cha Salum Mayanga, Sheki Mweli anakuja langoni kuchukua nafasi ya Mohamed Makaka ambaye alikuwa ameumia katika picha ile ya pumzika kwa amani Idi Mobi Mfaume. Match Commissioner Rehure Nyaulawa kutoka Lindi. Kikosi cha Roberto Oliveira mwite Robertinho, lakini magoli mawili ya Sako ambaye leo hayupo, ameanzia bench. Okra pia. Mungu aendelee kuipumzisha roho ya Idi Mobi Mfaume chini ya Roberto Oliveira Robertinho, Simba akiwa katika alama zake nafasi ya pili, alama zile 54. Saido haya, Firi on space anakwenda chini, mwamuzi anasema twende, inuka, cheza boli. MP huyo aliingia, lakini hesabu zake zilichelewa kwa moja through pass maridadi kweli kweli, akagongwa kidogo kutolewa kwenye njia, naye akakubali. Ilikuwa ni akili kubwa mno. Chama anapitisha kila kataliwa, anagonga tena bado. Haya, Baleke ndani ya 18, Baleke! Jean Otos Baleke, dakika 3 zimetosha kumaliza hapa kazi. Anaweka kimiani akitumia kazi nzuri kabisa ambayo imefanyika na kuwafanya Simba kuanza kupiga hesabu tofauti na zile ambazo zilikuwepo msimu uliopita baada ya sare, lakini leo anatembea ile kininja ninja. Kule juu unaona bango pia la RIP Idi Mobi Mfaume. Angalia mpira uligongwa kichwa ule na Firi akaseti vizuri kweli kweli, Jean Otos Baleke akimtoa kwenye njia Geoffrey Kigi akaipitia ile nzima nzima, akaenda akapasia kwenye nyavu. Alikuwa ni Frank George Kaole yule, ana control mali uzuri kweli kweli. Firi Firi nje, tayari alikuwa ameshajenga mtu kibanda, anatafutwa Jean Otos Baleke. Jean ndani ya 18 anafanya nini? Bado anaingiza ndani kwa cheza mlinda mlango anaokoa mauzauza. Razak Shekimweri, Razak Shekimweri alilazimisha ile Jean Otos Baleke kwa Mtibwa Sugar ambao wapo nyumbani. Giza kona moja ndani kule. Jean Otos Baleke, Jean Otos Baleke anaongeza ile msumari mwingine pale pale kwenye jeraha. Dakika 7 goli 2. Hii ni hatari. Wanakwenda kushangilia pembeni kule Simba, lakini lazima atembee kininja ninja. Zile filamu za kina American Ninja zamani hivi. Mashabiki wa Simba wana furaha kweli kweli. Iliingizwa kona moja ndani na Saido, ilikuwa ni baada ya kona fupi ile alitengewa Saido, akawaka maji ndani akajitwisha mzima mzima peke yake, walimwachia Jean Otos Baleke. Assist nyingine hiyo kwa Saido Ntibazonkiza, alianza yeye na Chama on space, akakutwa Jean Otos Baleke kwa siku ya leo. Ndicho ambacho huenda akawa anawaza. Rada Chasambi piga mpira hauna madhara aina yoyote. Wanagongeana 1-2 ile, anaingia Kapombe on space, eka ndani kule, anagonga kichwa uzuri kweli kweli. Geoffrey Kigi bado hajaondoka, mauzauza babatiza ule mpira Saido buka bado penyeza pembeni kumtafuta Nasoro Safe Kiziwa, piga through ball ya karakata Kapombe na kwa ni kona. Clatous anapenyezewa Mohamed Hussein, anaingia mwenyewe ndani ya 18 Mohamed Hussein. Oh, kibarua kilikuwa kigumu mbele ya Vedastus Steven Mwihambi. Amlinda mlango wake Razak Shekimweli.
Alimwambia tangulia huku tuonane, yeye akasema mimi nakaa hapa hapa kwenye njia, nitapima ubavu wangu, kama unaweza kupita pita, vinginevyo hewala si utumwa. Haya, Loda Juma Chasambi yeye na Inonga Baka anachukua mali ile. Inonga Baka afika Chama yeye tena na Moses Phiri, weka ndani kwa kamata Razak Sheki Mweli. Robertinho bado anaonekana anahitaji zaidi, anaendelea kutoa maelekezo mfululizo, anaiomba Kanuti, naam, anawekewa mali ile, cheza tena na Mohamed Hussein ndani ya 18 kule, na mpira huo ambao unakwenda nje. Mohamed Hussein, Shomari Salum Kapombe, angalia namna ambavyo zilikuwa zinawekwa, akawekewa uzuri kweli kweli, sehemu ambayo huenda ilazimika yeye kupiga, bado hajaamua afanyeje, analazimisha kupiga mpira chini, akamatwa ule kiurahisi katika ule mfumo. Aingiza ndani kule, Jean weka ndani tena, Jean Otos Baleke, hat-trick! Hat-trick! Jean Otos Baleke, msumali wa tatu wanaupiga katika lile sanduku, wanakuwa hoi bin taaban. Mtibwa hawaamini. Haya sasa, Wakongomani wamekutana, wameanza. Hii ni bolingo hii, wallahi hii ni bolingo. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Rashid Shangazi ambaye pia ni mbunge wa Mlalo aligonga kichwa kile, kichwa maridhawa kweli kweli. Kapombe anaweka asisti na akaingiza tena kichwa katika eneo hatari kweli kweli. Jean Otos Baleke aliamua kujitoa muhanga mzima mzima ili kuweka hattrick ya kwanza akiwa Msimbazi. Magoli matano anafikisha sasa, na wakaenda kucheza ile inaonekana ni kiwanzenza ile zamani sana. Jimrod Mayanga hajajua afanyeje. Haya, Chasambi Juma Ladaki anaachia mpira kwa Chasambi, unaambamba unakwenda nje, goal kick. Yeye na Moses Phiri atafanyaje? Piri anamtoka bado, anapunguzwa mtu na Chama, bado hajafanyaje Chama, hajaamua, anawekewa tena. Oh! Ntibanzokiza anaweka tena mtu tobo. Haya, Kapombe anapoteza ile nafasi, Jean Baleke bado haijaondoka, wanaondoa sasa James Kotei. Iliwekwa moja ile ikamtoka kwenye mikono yake, akapunguza mtu Chama, akatulia ndani ya 18, ana wasiwasi, akamwekea Mohamed Hussein, lakini ikawa ndo hivyo tena, kama ulivyoona, weka mbali na watoto. Huyo anapunguza ukubwa wa uwanja, anaiweka vizuri kumtafuta Saido, imekataa. Isa Rashid Isa, baba ubaya, bado Kanuti, Putin ndani ya 18, Putin bado inaondolewa. Mzamiru Yasin Selemba yeye na kapteni wake Mohamed Hussein. Naam, dakika 45 za kwanza chini ya Jonesia Rukia zinakamilika hapa Manungu Complex. Jonesia Rukia anasema hanza boli hiyo. Karibu sana kwa mara nyingine Manungu Complex. Anakwenda nje James Kotei. Isa Rashid Isa giza mpira moja ndani kule, anamtafuta nani? Chasambi, lakini unakwenda nje. Samba Loketo, haya, anawekewa Mayaya nje. Justin Onesmo Mayaya akakunjuka kwa mguu wake wa kushoto. Angalia namna anavyokutana na dodo lile, alipiga kule kule ambako Aishi Salum Manula alikuwa ametoka, lakini viwango vyake havikuwa sahihi sana, na sasa analazimika kumpisha Eliuta Helman Mpepo, naye yupo kule katika bench. Chama anamwekea tena Mohamed Hussein, anayeweka ndani. Oh! Ntibanzokiza anajiingiza ndani, mwamuzi anasema nini? Madhambi yametendeka. Alikwenda akawekewa kiulaini hivi, naye akaichota juu juu na kuingia nayo ndani. Chasambi Lada Kijuma akakataa, akasema we tukikuacha wewe. Haya, Chama anakamata mlinda mlango, wastani mbaya kweli kweli.
Bado anafanywa madhambi kule. Uvumilivu sasa umemshinda Jones Rukia, alishaachwa akaingia uvunguni na hata mpira hakuwa ameugusa Omar Hamis Selemani Buzungu, lakini wakati anatua Mzamiru Yasin Selemba akagusa ule mguu. Wamefanya safari kutoka maeneo mbalimbali. Unamgonga gonga bado hujaondoka. Kapombe Kosele tic tac. Jean Baleke Chama bado wekwa tena nje. Oh, Mohamed Hussein we baba. Giza Frank Kaole mpira unaona mbamba bado hujaondoka, upo ndani ya 18. Weka iliuta mpepo mpira mabatiza ule. Anaingia kuchukua nafasi ya Enoch Inonga Baka. Na John Mkele naye pia anaingia. Yafanyike maamuzi ya kulinda wachezaji. Baba Ubaya anajaribu bahati yake, anaingiza mpira moja ndani kule, anakamata mlinda mtoka, anakamata tena kabla hujaingia, anakwenda kurusha mwenye Chama. Hii ndio nafasi ambayo wamepoteza Mtibwa, alikwenda kaugusa ule mpira Eliuta, lakini akauwai tena Aishi Salum Manula. Wewe ambaye labda ulikuwa na kigugumizi kuona kwamba labda alikuwa imevuka mstari, hakuna. Tibazokiza nje, iliachiwa moja ile, Chama alimwekea on space Tibazokiza akajaribu fataki ile imekwenda nje. George Chota wekwa ndani kwenda nje. George anatendeka madhambi katikati ya mduara na inaonekana kadi inatoka, kadi ya pili kwenye mechi. Alikwenda kamkumba Chama pili. Oh, kadi ile ni kadi dhahiri bin Shahir. Vedastus Steven Mwihambi, ilikuwa hamna tafsiri nyingine, unajua kabisa kitakachofuata ni nini. Alicheza shewa mwili tu na akaingia kwenye mtego, anaingiza ndani kule, anakwenda nje. Putin akiingia Nyoni. Haya, Baba Esther, Shomari Kapombe, Tibazokiza kamata Rozoko Sheki Mweli Heko Robertinho, Tibazokiza. Haya, Mohamed Musa, Mohamed Musa ndani ya 18. Haya, Mohamed Musa nje! James Kotei, angalia namna ambavyo aliwekewa ile. Mohamed Musa akamchukua mtu akawa anatafuta far post, ngoma ikakataa, kapiga mtu harusi ile, unasikia harusi ndo kama ile. Kwa mpira moja ndani kuna kataliwa. Omar Hamis kwa tik tak, lakini madhambi yametendeka. Ndizo ambazo zimesalia kuamua nani anaondoka na alama tatu. Haya, anawekewa tena Saido Tibazokiza, ingiza ndani, akamata mlinda mlango Peter Banda, kama jina lake lilivyo, Kiombo. Haya, atafanyaje? Kiombo nje! Peter Banda alipita kama jina lake Peter, akaiweka no look pass, akamiliki vizuri kweli kweli Kiombo, lakini kwenye nafasi nzuri alikuwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Itapulizwa nam. Dakika 90, dakika 90 za burudani, dakika 90 za boli lililonoga zikishereheshwa na miale mekundu kutoka katikati ya mashamba ya miwa hapa. Hivyo sasa wanafikisha alama 57, 10 zaidi ya wale ambao wanawafuatia kwa karibu.
Dakika 90 zimekamilika uwanja wa Manungu Turiani mkoani Morogoro.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.